Oh, baby. Karibu.
Trial of love, trial of love, trial of love,
Habari yako dada?
Salama.
Hii hapa.
Asante kiongozi.
Na sawa, karibu tena. Haya. Hapa si. Baby, mbona kama sijaelewa kwa namna ambavyo mlikuwa mkitizamana huyo kijana? Je, unamfahamu hapo?
Hapana, ila ni kama nimemfananisha.
Umemfananisha na nani tena?
Kuna kijana mmoja hivyo mtaani, nahisi nishawahi kumuona. Vipi, kwani wewe unafahamiana naye?
Hapana, mimi sifahamiani naye, ila inaonekana ni kama wale vijana wa mtaani ambao wana connection nyingi sana za kazi. Hivyo alikuja hapa kutafuta nafasi, so anakwenda kutafutia kazi, ikipatikana tunampatia asilimia zake kadhaa.
Oh, sawa. Vipi, ratiba yako ikoje leo?
Ratiba yangu leo nilikuwa nakusubiri wewe hapa kipenzi changu ufike kisha tupange kwa pamoja.
Kuna kitu kama hakiko sawa na sijui anataka kufanya nini Kakoso.
Shida ni nini haswa?
Wanda, hivi umemwona huyu mdada ambaye anadai ni mdada wa kazi?
Bado hujanijibu swali langu ambalo unapaswa kunijibu. Nini nitaelewa dhamira ya mada yako?
Nimezoea kuona wadada wa kazi ni watu ambao washapoteza tumaini la maisha, au labda awe binti mdogo ambaye amemaliza masomo, ila sio kwa yule binti.
Kwani umeshakaa naye na kumhoji kuhusu umri wake? Na amedai na umri gani?
Haina hata haja ya kumhoji. Kimuonekano tu ni kama tunaendana, na sidhani kama hata atakuwa ni wa mkoani.
Kwani kadai anatokea mkoa gani?
Singida. Ila muda wote anawanja, kucha, kila unapomuona yeye amejipodoa. Sasa sijajua kama amekuja kufanya kazi au ana mpango wao.
Hapo unataka kumkosea Kakoso. Huenda hana dhamira mbaya kabisa, ila huyo binti ndo akawa amekuja na mpango wake. Au ukute ni binti tu anayejipenda.
Mdada wa kazi ndo ajipende vile? Tuko hapa. Ipo siku utakuja kuiamini maneno yangu.
Kwani wewe wasiwasi uko wapi? Hofu yako ni kwa Kakoso au kwa huyo binti?
Kiukweli hata sielewi, ila nafsi yangu tu imekuwa na wasiwasi sana.
Habari za muda. Sidhani kama kukaa kimya na kutoitikia salamu yangu inaweza ikakupa nafuu ya hicho kinachokukasirisha.
Hivi Wanda, mimi unanichukuliaje?
Huenda labda nikawa nawaza tofauti na wewe unavyowaza.
Kama unawaza na kuchukulia kawaida, haipo hivyo. Na nakuchukulia kama unavyokuwa unaona.
Sawa.
Baby,
Mm.
nilijua sitakukuta.
Jamani.
Wow. Mwah.
Poa, karibu.
Ah, asante. Nilijua leo utakuwa site na ndio maana nikaomba tuonane kesho ofisini.
Hapana, leo nimeamua kupumzika nyumbani. Nadhani kati ya Jumanne au Ijumaa naweza nikaenda au katikati ya wiki.
Ni sawa, hata hivyo ninachotaka kukiongea na wewe hakitoweza kuchukua muda wako sana.
Ni sawa. Karibu na kusikiliza.
Brown, hivi kwa nini tusikae sehemu moja? Yaani inamaanisha mimi nihamie hapa kwako. Ili tuweze kujuana na tuone kama tunaweza kuanzisha hatua inayofuata. Vipi, kuna shida yoyote na hichi ambacho nimekiongea?
Hapana, lakini nimejaribu tu kutafakari na kuwaza ni nini umeona mpaka umefikiria hivyo.
Unajua nini Brown? Mimi natamani tu maisha yangu yawe mikononi mwako, na ili uweze kuona ni mwanamke ambaye ninakufaa. Sina budi kukaa karibu yako ili upate muda wa kunijua mimi zaidi.
Upo sahihi, lakini kwangu mimi kumjua mwanamke si lazima awe karibu yangu kama unavyofikiria wewe.
Kwa hiyo Brown, unamaanisha wazo langu mimi ni butu?
Sijasema hivyo, lakini kwa jibu jepesi, bado ni mapema sana kufikia hatua hiyo. Unajua, kufikia maamuzi ya kukaa pamoja, tunapaswa kujipa muda zaidi tuweze kujitafakari zaidi.
Mambo.
Safi, karibu.
Asante. Kakoso nimemkuta?
We ni nani yake?
Mimi ni dada yake.
Oh, karibu sana. Yupo ndani. Vipi? Mbona uingii ndani na unaishia nje?
Hapa hapa panatosha. Unaweza tukanitia.
Aya.
Habari yako?
Salama.
Vipi, kulikoni?
Samahani kwa kuja kwako bila taarifa. Ila ni upendo wangu tu kwako kakoso wangu.
Shami. Hivi kuna hicho kichwa chako upo timamu kweli? Eh? Labda ungependa nitumie lugha gani?
Ili iwe rahisi wewe kunielewa kwamba sikuhitaji tena.
Ni kweli unaweza ukawa unihitaji, lakini umefikiria kwa upande wangu au unaangalia furaha yako ilipo kwa sasa?
Sasa kama hadi akili yako imeweza kutambua kwamba kuna sehemu ambapo furaha yangu ipo, wewe bado unahitaji wa nini?
Nakupenda. Nakupenda sana Kakoso. Na ukiendelea kunikataa mimi naweza nikapata uchizi wa mapenzi kwa sababu yako.
Nisikilize. Baada ya kutoa hiyo miguu yako hapa, naomba usije ukathubutu tena kukanyaga hapa. Na kama utafanya hivyo, basi utakuwa unahitaji vita na mimi. Na nitakuwa nipo tayari kwa vita. Toka.
Sawa, mimi natoka. Na hiyo vita mimi nitapambana na wewe. Na ikitokea nimeshindwa kupambana na wewe, nitadili na mwanamke mwenzangu ambaye yeye ndo kabeba mimba feki na ndo chanzo cha wewe kuniacha mimi.
Trial of love. Trial of love. Trial of love.
Soso, siku nyingine usirudie kufungua mlango na kumruhusu aingie mpaka ndani.
Sawa kaka.
Alafu ilikuwaje mpaka ukamfungulia mlango na kuingia humu ndani hali ya kuwa humfahamu?
Nilimhoji sana maswali na akadai kuwa ni dada yako.
Akadai kuwa ni dada yangu. Kwa hiyo unataka kuniambia siku nyingine wakaja vibaka hapa na wakajitambulisha kwamba ni wadogo zangu, utawafungulia sio?
Hapana, samahani kwa hilo. Halitojirudia tena.
Nisikilize. Hairuhusiwi mtu yeyote kuingia humu ndani mpaka utakapokuwa umewasiliana na mimi. Sawa?
Sawa kaka, nimekuelewa.
Hivi hiyo tabia ya kuwa anakuja hapa itaisha lini? Juzi alikuja na kupitia geti la nyuma, leo kapitia geti kubwa, ambaye zaidi ameingia moja kwa moja hadi ndani.
Patricia, kwanza unapaswa ufahamu kitu kimoja. Mimi sina nia wala mpango wote na yule mwanamke. Na hata anapokujaga hapa huwa sina taarifa naye.
Una taarifa naye sio? Hivi kama ungekuwa una taarifa naye, juzi angekuja na kugonga geti la nyuma?
Yaani sijui hata niongee nini mpenzi. Ila mimi nadhani asikuumize kichwa. Achana naye.
Asiniumize kichwa. Hivi unakumbuka kauli zake alizozisema? Kwamba kama atashindwa kupata kile anachokihitaji, basi atadili na mimi.
Mimi nafikiri yale ni maneno ya mkosaji tu. Na atoka muongee vile kwa sababu amekuona.
Sasa sikiliza, hapa na jambo moja tu, inatakiwa tuame. Na baada ya kuwa tushahama, unatakiwa ubadilishe laini zako zote. Please, please, sitaki ugomvi na mtu mimi. Mtoto wangu aliyekuwa tumboni nampenda sana.
Wakati yupo na mimi, kuna mwanamke mwingine alikuwa naye. Na huyo mwanamke alimwambia kwamba yeye ni mjamzito. Ila huyo huyo mwanamke alikuwa pia na mahusiano na kaka yangu.
Na pia kaka alimwambia ana ujauzito. Ila kaka alivyombana kwamba waende wakapime, alikataa na akasema yeye hana ujauzito.
Ni kweli nimemwona hapa, ila anavyoonekana ni mjamzito.
Mjamzito? Hawezi kuwa mjamzito. Ila nahisi kuna mchezo atakuwa anaucheza kama alivyotaka kumchezea kaka yangu.
Pole sana binti. Huyu binti anaitwa Vanilla na ni mjamzito, na kwa sasa wanaishi pamoja.
Kwa hiyo yeye alivyomwambia kwamba kaka ana mimba yake na kaka alivyomwambia kwamba wakapime, alafu yule msichana akakataa, alikuwa anampima au hii ina maana gani?
Hilo sijui nini ilikuwa dhamira yake, ila anachotakiwa kujua kwa sasa ni mjamzito.
Sawa, lakini si unaweza kurudia tena kutizama kwa nini yeye alimkatalia kaka yangu kwamba hana mimba? Alikuwa anampima au nini ilikuwa maana yake?
Kwa bahati mbaya kipimo changu kwa siku kinaangalia ramli mara moja tu, ila kama utahitaji tena njoo kesho muda kama huu.
Sawa, nimekuelewa. Lakini vipi kuhusu ombi langu la kutaka kuwaachanisha?
Hakuna dawa inaweza kuwaachanisha watu ambao tayari mmoja ni mjamzito. Labda usubiri mpaka atakapojifungua.
Yaani mimi nikae muda wote huo kusubiria mpaka ajifungue, halafu mimi nitaishije sasa kukaa mbali na Kakoso?
Kwangu sina namna ya kufanya zaidi ya kufuata tu maelekezo.
Shami, vipi? Mbona unaingia ofisini katika hali hiyo? Kuna shida yoyote?
Kakoso kaka, yaani sijui hata nifanye nini.
Shami, unataka kumaanisha kwamba Kakoso ndo mwanaume bora kuliko wanaume wote katika usichana wako, sio?
Sio bora tu kaka, yaani ni zaidi ya bora. Yaani nimeshajaribu kuzungumza na moyo wangu mara kadhaa, lakini bado hakubali kupokea kilichopo.
Sasa kama moyo wako umekataa kupokea ukweli, unakwenda kupata depression ya mapenzi Shami. Unakwenda kupata depression. Na matokeo yake sasa unakwenda kuishi maisha ya mateso sana na utashindwa kumwamini mwanaume yeyote katika hii dunia.
Hata mimi hilo naliona, lakini nipo tayari kwa hali yoyote. Huenda nafsi yangu na moyo wangu vitapata utulivu.
Eh?
Ipo hivyo. Alafu kibaya zaidi, Patricia ni mjamzito kweli.
Try of love, try of love, try of love, try of love, try of